Tukiachana taarifa hiyo, tunaambiwa jeshi la polisi lenyewe kupitia kikosi chake cha usalama barabarani linatarajia kuendesha zoezi la upimaji afya kwa madereva wote wa masafa marefu, lengo likiwa ni kuzuia ajali zembe za barabarani zinazoweza kujitokeza kote nchini. Taarifa ifuatayo inafano zaidi.
Hayo yamesemwa na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Charles Mpinga wakati alipokuwa akipokea hundi ya shilingi bilioni 124.6 kutoka TBL kwa ajili ya kudhamini wiki ya Nenda kwa Usalama inayotarajia kuanza hivi karibuni. Aidha, Kamanda Mpinga amesema kuwa jeshi la polisi limeamua kuendesha zoezi hilo la upimaji afya kwa madereva hao baada ya kubaini matatizo mengi yanayotokana na afya hafifu za madereva kama vile uono hafifu wa macho wawapo barabarani, huku wengine wakigundulika kuwa na kisukari.
Tatizo ni vizuri wakaweza kulitibu. Kwa mfano, wale ambao walikuwa na kisukari, wale ambao walikuwa na presha, walipewa maelekezo namna ya kupata dawa, tiba mbalimbali umekuwa wakipata. Lipo tatizo kubwa sana la pikipiki, kwa maana uelewa wao kwa sheria, kanuni na mambo yote yanayohusiana na usalama barabarani, na hili limekuwa tatizo kwa bodaboda katika kuhakikisha kwamba wanapata elimu kutokana na uwezo wao.
Mwaka 2015 ni mwaka wetu wa saba mfululizo ambao kampuni ya bia Tanzania tunashirikiana na Jeshi la Polisi la Tanzania kitengo cha traffic kwenye kufanikisha wiki ya Nenda kwa Usalama, ambapo mwaka huu kauli mbiu ni endesha salama, okoa maisha.
Pia Kamanda Mpinga amesema mbali na zoezi la upimaji afya kutatolewa mafunzo kwa madereva wa bodaboda katika mkoa wa Tanga, zoezi ambalo litaanza katika kipindi cha wiki ya usalama barabarani inayotarajia kuanza Agasti 3 hadi Agasti 7 mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.